Leo nataka nikuonyeshe kama kuna binadamu wanajua kushinda unavyojua wewe. He, endelea kulala na biashara yako italala maradufu, ilale kama alivyolala marehemu. Baada ya kuuza biashara na bidhaa, sasa hivi utajiuza mwenyewe.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako kumbe ndiye adui yako. Ah, Malkia wa genge.
Afu Sengo, Sengo, naomba tusifuatiliane maisha. Nilishakwambia sitaki mazoea na wewe. Koma.
Na hilo ndio tatizo la Sengo. Unapenda sana kufuatia maisha ya watu. Si upoje yani?
Ah, sasa hapo mimi kosa langu liko wapi? Kosa langu mimi hapo liko wapi? Yaani mimi kueleza mambo ya watu kwa nia njema tu naonekana mimi mbaya. Kwa nia njema tu kuongea naonekana mimi mbaya. Si ndio? Hasa hapo kuna siri gani? Kuna mtu yoyote asiyojua kama nyinyi mnatoka kama mapenzi? Magenge yote hapa wanajua. Eh? Hapo kuna siri? Eti jamani hamjui?
Lakini Sengo,
Lakini nini? Lakini nini? Tena wewe mimi nakushangaa sana. Watu wanahangaika kutafuta nazi wakaungie mboga, wakaungie ubwabwa, wewe unachukua nazi unaenda kupasua njia panda. Kweli? Hayo si matumizi mabaya ya nazi hayo.
Sengo, sijakuelewa hapo. Umemaanisha nini kwanza?
Tena wewe nyamaza. Yaani usipojiangalia awamu hii utatembea uchi kabisa. Watu wanahangaika kukuloga ili mradi uendelee kuwaonga. Si umeona hapo ulipo? Au utarudi kwenu baba. Safari ya kwenu inakuita. Kenge wewe.
lakini mimi sina tabia hizo.
Kwani mimi nimekuambia wewe udugu? Udugu nimekuambia wewe ndo na tabia hizo? Eh? Mbona unatamwangisi kujisisi? Nimekuambia wewe ndo mvunja nazi njia panda? Au ni wewe? Ama ule michuku? Ni wewe? Mwenyewe.
Sengo, umeona sasa? Maneno yako yamefanya mpaka mzee wako ameondoka.
Ah, sasa hapa maneno yangu tena. Maneno yangu aibu yake. Kajisikia aibu kwa vitu alivyovifanya ndio maana akaondoka. Alafu sichokijua sasa. Yaani ukimwona mwanamke anaendekeza sana mambo ya kishirikina, jua kabisa huyo mimba yake ilipatikana kilingeni. Yaani wale wazazi wao wale walikuwa waenda kilingeni kuroga na tembea na waganga. Ndio maana anausidu sana ushirikina. Hakuwa makini baba. Okoka. Hey. Mwaka huu kitakulamba usipokuwa makini mbwa wewe. Uendekeza umalaya tu. Malaya, kuoga, kufanya kazi. Haya jamani mchicha.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana.
Mwanangu, siku zote mkubwa huwa hakosei. Hata mkitofautiana mtazamo na fikra, yule atabaki kuwa baba yako tu. Kwa hiyo unapaswa kusamehe kwa kila jambo.
Sasa nawezaje kumtafuta mtu ambaye mara zote amekuwa akinipinga kipindi ambacho tunataka kusaidia watu, na amekuwa mtu ambaye hapendi kabisa watu wapate msaada kutoka kwangu? Nawezaje kuhangaika juu yake?
Ni kweli hayo uyasemayo, lakini inatakiwa ufikirie mara mbili mbili kabla hujang'amua hayo maamuzi unayotaka kuyafanya. Unajua, sisi tumezungukwa na wanadamu. Wanadamu wanaotuzunguka wakiona wewe hauwezi kusaidia na hauna msaada wowote kuhusu baba yako, basi fikra zao zote zitajua wewe unahusika kwa namna moja ama nyingine kwa upotevu wa baba yako. Na kinachoshangaza wengi na kutuumiza, hii sio kawaida ya baba yako. Hawezi kwenda umbali mrefu bila kutoa taarifa. Hata mimi tu huwa ananiaga, lakini hakuna mtu yoyote anayejua baba yuko wapi mpaka sasa. Kwa hiyo Inatakiwa uoneshe juhudi na bidii kwa watu wanaomtafuta baba yako, lakini ukijitenga hakuna mtu anayeweza kukuelewa. Lakini kwa sasa huwezi kuona madhara yake, ila baadaye utaona madhara yake. Yaani hawa wote wanaokutizama sasa hivi, baba yako akipata matatizo, wote watakuchukia, hata ambao unawasaidia. Binadamu sio wema.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi hilo.
Vizuri sana. Kama umenielewa, basi hata mimi moyo wangu utakuwa umeridhika sana.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafa genge letu, kila siku tu yale yale genge letu, uunda nyegenge genge letu.
Nara kuba babake.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafa genge letu, kila siku tu yale yale genge letu, uunda nyegenge.
Umeolewa mwisho wa mwezi. Mwezi mbona umeachika tena?
Mke wangu, ni nani huyo ambaye ameolewa hata mwezi hujaisha ameachika? Sema mke wangu Kidia, una dharau za rejareja. Yaani mimi nimefika hapa, umeshindwa hata kunisalimia, umeshindwa hata kunipokea huu mfuko, alafu na kusemesha umenikalia kimya. Hii ina maana gani?
Haya, hizo nguvu za kukupokea huo mfuko mimi nazitoa wapi? Tangu ulivyotoka hapa Lukwili hujaacha hata mia. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Maana nimekuja mpaka gengeni sijakukuta.
Nilienda Buguruni kuchukua mzigo.
Hey! Baba, taarifa zako zote ninazo. Upo? Sengo amekuja hapa ameniambia kila kitu. Si unanielewa eh?
Sengo kakwambia nini?
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana.
Nani?
Oho, Sengo unalana.
Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafa ila siku tu yale yale.
Niambie bonge la shemela.
Uunda nyegenge.
Ah, mimi niko poa shem. Bwana shem, bwana mimi bwana mzee mimi kazo zero kiukweli. Nimeshindwa kuvumilia. Ah, nikaona bora nije hapa. Na jambo la moto moto. Yaani hapa nilipo kifua changu kinawaka moto, nikaona bora nije niutue pwa nipate kupumzika.
Haya, una umbea gani mpya? Maana hapa mtaani kwa umbea.
Usiseme umbea shemeji, sema una taarifa gani? Ukisema umbea unanizalilisha mwenzio mtu mzima na ndevu zangu. Niambie una taarifa gani?
Haya, una taarifa gani mpya?
So dakta. Bwana pale gengeni kwetu bwana, leo hii wamekuja lambalamba. Wale wazee wa kulambua lambua, wale wa kutoa majini, vigagula wachawi wameingia pale eneo letu la kazi. Sasa kuna kitu kizito kimetokea, mimi mwenyewe nimeshindwa kushangaa na nikashindwa kuamini kabisa. Hizi taarifa ni nzito, hata jamii yenyewe haitakiwi kusikia kilichomkuta mumeo. Katika watu waliosomwa, katika watu vigagula, mumeo ni bonge la kigagula, bonge la mchawi.
Mimi mwenyewe sikuamini shemeji, wamemlamba na yeye. Na inavyosemekana sasa kwamba humu ndani kwenu humo nasikia kuna misukule humo, nasikia anafuga misukule humo. Sijui kweli.
Wewe utakuwa umevurugwa sio bure. Na Labuku hautawepo uchawi. Kwa jinsi ninavyofanya Labuku ninavyotaka mimi, uchawi hautolewi wapi? Maana kama ingekuwa mchawi mimi nishageuzwa gogo. Maana sio kwa vitimbi ninavyompa.
Ah. Kweli ameshakuroga jamaa, kweli mchawi. Ha! Hadi wewe shemeji. Ukiacha sasa na huyo na Labuku, kuna yule shoga yake Kisonoko yule. Kisonoko yule muuza supu, anayezuga pale ana genge la kuuza viazi. Ah, yule bibi naye kumbe mwanga. Yule bibi kigagula. Usichokijua sasa, yule Kisonoko, ule mwiko ambao anageuzia geuzia nyama kutuwekea sisi kwenye mabakuli. Ule mwiko ni mkono wa mtoto mchanga. Anaogeuza geuza pale. Mimi sasa hivi wa kwanza tukiungana na wewe kuanzia leo, mimi siwezi kula tena supu yake. Anazuga pale anauza viazi, kumbe hana lolote, ni mwanga.
Lakini inawezekana ikawa kweli. Maana kuna mapicha picha siyaelewi kwake. Sawa, hakijaribika kitu. Mimi mwenyewe zombi vile vile.
Eh?
Haujui?
Kumbe na shemeji na kigagula. Haya zombi.
Ila sio mbaya, uchawi ni uchawi tu. Tutakutana vikangoni. Na leo sipiki. Ingia ndani ukapike. Mchawi mkubwa wewe.
Kunipikisha mwanaume? Hizo dharau hizo mke wangu. Mimi sipiki. Yaani kama utashindwa kupika wewe basi tusile. Dharau hizo. Chizi wewe. Sipiki.
Hivyo nafikiri nakutania hizi mboga namwachia nani?
Nawaona, nawaona mnamaliza utundu. Nawaona, nawaona mnamaliza mizungu. Nazi shilingi ngapi?
Nazi shilingi 1000. Hapo ni shilingi 1500. Kipande shilingi 500. Unataka nikuvunje ipi hapo?
Kipande cha nini mimi hicho kipande kingine kala nani mimi nichukue kipande? Nivunjie. Babu naichangamkaga. Muda wote kushikilia shikilia. Subiri kwanza, subiri, subiri. Naiona kama hii nzuri. Subiri, subiri. Mzee, subiri. Yaani zina zako zinanichanganya mwenzio. Vunja hii kwanza. Mchangamka basi na wewe. Bwana subiri. Ehe, sasa hii ndo ndipo anaitaka hii. Nivunjie hii. Nimekwambia nivunjie hiyo, sasa mbona umeiweka hapo?
Kacheze unapochezaga. Chizi we.
Yaani naona we mzee unanitafuta. Nikacheze ninapochezaga au tukacheze ninapochezaga? Eh? Sina kuuliza wewe. Kwanza unajikuta nani? Unajikuta unamiliki nini wewe? Yaani kumiliki hichi kigenge tu basi unaona kama umemiliki soko zima, si ndio eh? Mimi mwenzio ninamiliki duka, supermarket ndogo, na sijidai na wala siwalingii wateja. Wakija na wahudumia vizuri, mteja nampa anachokitaka. Wewe imekuwaje babu wewe? Nimekwambia nivunjie hiyo nazo, utanivunjia au nivunjie?
Sikuvunjii nazi, nenda kavunje ungo. Chizi we.
Aha, kumbe unataka bato na mie. Nakuona sana unaniingia ingia, au unanitaka we mzee? Nakuuliza unanitaka, kama unanitaka ongea. So unajivunga vunga tu. We vipi wewe unaniletea mabifu ya ovyo ovyo? Alafu wewe mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kike. Inakuwaje unataka bato na mimi? Sikuelewi, unanichanganya. Ila we mzee wewe.
Mimi napenda nipende machizi, nipende vimbaumbau, napenda mwanamke ambaye hata hana nyama, nikahangaika na mifupa mimi. Kuba babake nyo. Sipendagi machizi mimi. Narabuku chizi we.
Leo nataka nikuonyeshe kama kuna binadamu wanajua kushinda unavyojua wewe. He, endelea kulala na biashara yako italala maradufu, ilale kama alivyolala marehemu. Baada ya kuuza biashara na bidhaa, sasa hivi utajiuza mwenyewe.
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge